Kwanza nimemsikiza Peter Msigwa, lakini pia nimemsikiliza Oscar. Kumbukumbu yangu inanionyesha miaka kadhaa iliyopita, mimi nilikuwa ni mmoja kati ya watu ambao nishawahi kwenda kwenye mikutano ya hadhara ya Peter Msigwa, na nakumbuka ilikuwa ni Iringa mjini pale. Ukweli uko hivi Adela, vyama hivi vyama unavyoviona, Oscar amejaribu kukipaka mafuta kidogo kwa mgongo wa chupa Chama cha Mapinduzi, lakini hata wao huwa kuna muda wanavurugana na kuna muda huwa wengine wanaadhibiwa kwa kusema, kwa kutoa siri za chama, za ndani ya chama, wanaondolewa kwenye nafasi zao.
Ndani ya chama.
Wengine wanahama kabisa vyama na wanaenda vyama vingine, na wakiwa vyama hivyo wanaweza kuongea mambo ambayo
Yalikuwa yanafanyika upande wa pili walikotoka.
lakini wamekuwa ni wajanja sana, hasa wale wanaohama. Yaani kuna wanaweza kaongea vitu kuhusiana na Chama cha Mapinduzi, lakini kama kuna sehemu kuna mtaro hawauluki, kuna kitu hawaruki. Yaani mimi nikimsikia mtu amehama Chama cha Mapinduzi kahamia upinzani, huwa anasikizaga speech zake. Kuna speech, kuna nikiona kale kamtaro haruki, najua huyu baada ya muda ameacha kagepu kake kwamba jamani, kweli nilisema,
Lolote chochote.
Kitokea.
kweli niliyasema haya, lakini simuona hili nililificha. Sijui kama unanielewa vizuri.
Kwa hiyo unasameheka kirahisi.
Ukiangalia Membe alivyohamia ACT, kuna mambo mengi aliongea, lakini kuna vitu alikuwa anaweka kama mafumbo, yani hafunguki. Sijui kama unanielewa. Wote Mheshimiwa Lowassa alivyohama akaenda kugombea Chadema, aliongea Lowassa vitu vyote, lakini kuna sehemu alikuwa amejiwekea kama ndo eneo kake, kama bana, nikitaka kurudi hii iwe ni pone pone yangu. Sijui kama unanielewa. So vyama vyote vina watu ambao huwa hawaridhiki na maamuzi ambayo yanatokea ndani ya chama, hasa hayo maamuzi yakiwa yanaenda against wao. Lakini vyama vina mipango na mikakati. Hivi vyama, Lowassa aligombea uraisi, apewe nafasi ya kuwa rais kupitia Chama cha Mapinduzi. Sijui kama unanielewa. Wakaja na mabango na nini, ikawa ikaeka. Nadhani alikuwa anagombea na John Pombe. Ilikuwa John Pombe au na John Pombe Magufuli.
Ndio John Pombe Magufuli
Lakini chama, ukiona chama kinaonekana mkakati wao ni John Pombe Magufuli. Kwa kivyovyote vile ni kwamba
Lazima kuna mtu atakatwa.
yes, lazima wewe utaanguka tu. Kwa sababu wao wanaona mtu anaweza kutuvusha kwenye hili ni huyu. Kwa hata Chadema, hata Msigwa afanyaje? Kama Chadema walikaa wakaona kama Sugu ndio atatuvusha kwenye hii kanda.
ndo atatuvusha.
Kwa Msigwa hichi anachokifanya, sisi watoto tulivyokuwa watoto zamani, kuna mchezo ulikuwa unaitwa kujipikirisha.
Kitotototo.
Unachukua kopo, unaweka mchele na nini, unakoroga koroga pale, mnakula. Mchele unakuwa mgumu mgumu, lakini unakuwa umekula. Sijui kama unanielewa vizuri.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.